Hebu mpigie Yesu makofi kwa kelele za shangwe.
Clap your hands for Jesus.
Pigie Yesu makofi kwa kelele za shangwe.
Clap your hands for Jesus and celebrate it.
Pigie Yesu makofi kwa kelele za shangwe.
Clap your hands for Jesus and celebrate it.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Amen.
Amen.
Karibu nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo.
Welcome to the house of the Lord this morning.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya utukufu wake, ili tuweze kumsikia tena anasema nini kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya hatima zetu.
I thank God for this morning, morning that the God has made for His glory, for us to listen to Him again, what He's saying upon our lives, upon our lives, upon our destinies.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Fungua Biblia yako pamoja nami.
Open your Bible with me.
Fungua Biblia yako pamoja nami.
Open your Bible with me.
Rito sakatabayada. Leto la baladie marada. Fungua Biblia yako pamoja nami.
Open your Bible with me.
Reto shikitiriba. Lesetele melarus. Somo langu asubuhi ya leo linasema hukumu ya mwisho.
My message today says final judgment.
Amen.
Amen.
Yes. Hukumu ya mwisho.
The final judgment. The final judgment.
Hukumu ya mwisho. Sema hukumu ya mwisho.
Say the final judgment.
Sema hukumu ya mwisho.
Say the final judgment.
Sema hukumu ya mwisho.
Say the final judgment.
Kwa wewe unayeandika
With you, the one that you're writing.
hukumu, ninapozungumza kwa habari ya hukumu
When I'm talking about judgment,
ni uamuzi wa mwisho au ni uamuzi rasmi unaotolewa na mamlaka ya juu katika jambo fulani, hasa baada ya kuchunguza au kusikiliza hoja.
it's the last
Amen.
It's the last decision that is given by authority.
Kwa lugha nyingine ni maamuzi ya mwisho yanayotolewa juu ya jambo fulani kwenye maisha ya mtu.
In other words, it's the last decision, final decision that have been made for a certain thing upon the lives of someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni maamuzi ya mwisho yanayotolewa
It's the final decision that are given
juu ya maisha ya watu fulani.
upon the lives of some people.
Ni uamuzi wa mwisho unaotolewa na mamlaka ya juu katika jambo fulani, hasa baada ya kuchunguza au kusikiliza hoja.
It's the final decision that have been given by higher authority in a certain thing, especially upon investigating or listening to the petition.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na kuna ninapozungumza habari ya hukumu ya mwisho,
When I talk about the final judgment,
akili ya watu wengi inaweza isielewe ninachokimaanisha.
most people's minds
Amen.
may not understand what I mean.
Lakini kuna aina kadhaa za hukumu ya mwisho. Amen.
But there are several types of the final judgments.
Kuna hukumu ya mwisho ambayo Biblia inasema, hii ni aina ya kwanza ambayo Biblia inasema siku hiyo watu wote tutakusanyika.
There's the final judgment that the Bible says. The first one that the Bible says,
Amen.
the day that all of us will gather in front of the throne, in front of the throne of God.
Mbele ya kiti cha nani? Mbele ya kiti cha enzi. Halafu Biblia inasema kuna vitabu vitafunguliwa, na vitabu vitakavyofunguliwa, halafu inasema na kuna kitabu kikafunguliwa.
And the Bible said the books that will be opened. And the books that will be opened. And they say there is a specific book that was opened.
Kile kitabu ni kitabu cha hukumu.
That book was the judgment book.
Kwa hiyo ni hukumu ya mwisho, maana yake ni jumla ya mambo yote ambayo mtu ameyafanya akiwa hapa duniani.
So the final judgment means the total of all things that a person has done when they're in this world.
Kwa hiyo ile saa Mungu anatoa hukumu, anatoa maamuzi ya mwisho kwamba baada ya hapo hauna nafasi ya kujitetea tena, na kwa sababu yeye ndo huo mwanzo na mwisho, hakuna mahali pa kukata rufaa.
So in that time, God gives a judgment. God gives the last decision that from here, you don't have any chance to petition. And because it's the Alpha and Omega, there's nowhere where you can put a petition.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni hukumu ambayo anapoitoa hakuna mahali mtu anaweza akakata rufaa.
So it's the judgment that when it gives, no one will be able to make a petition against it.
Haleluya. Hakuna mahali mtu anaweza
There's nowhere a person
akaenda kusema kwamba nimeonewa.
can go and say that this was not fair.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sema amina basi kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Sema amina basi kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Sema amina basi kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Sema amina basi kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Sema amina tena kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Sema amina tena kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Sema amina tena kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo hiyo ni hukumu.
So,
Kwenye Biblia ukisoma utakutana na aina kama 7 za hukumu ambazo sitakuwa na muda sana wa kuzizungumzia, lakini hii ya mwisho nimeizungumzia.
there are 7 types of judgment. I won't have time to talk about them. But the final one that I say,
Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20 ule mstari wa 11 hadi wa 15 utakutana na hii hukumu ambayo ninaiongea.
if you read it in the book of Revelation 20, 11 up to 15, you will meet with this.
Hii ni hukumu ya mwisho na inahusu wale watu wasiomkubali Bwana.
This is the final judgment. And it talks about the people who do not accept the Lord.
Haleluya. Wale watu ambao tumewahubiri Injili sana na hawamtaki nani?
The people that we preach the gospel and they do not want the Lord.
Bwana. Kwa hiyo hii hukumu inawahusu.
So this judgment, it involves them.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huko mwisho pia kwenye Ufunuo ile sura ya 20:10 kuna hukumu ya shetani na mapepo.
Also in Revelation 20:10, there is the judgment of the devil and the demons.
Amen. Ile hukumu ni aina ya hukumu ambayo wanapelekwa jehanamu ya milele, yaani wanawekwa kwenye adhabu ya milele.
It's the type of revelation that they'll be put in eternal punishment.
Amen. Mahali ambapo kila siku watakuwa kwenye adhabu milele.
A place where every day they'll be in punishment forever.
Amen. Kwa hiyo ni hukumu ya shetani pamoja na mapepo au wafuasi wake majini.
It's the judgment of the devil and his demons.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna hukumu ya mataifa. Na visema haraka kwa sababu hivi sio kitu changu cha msingi ninachoenda kuzungumza.
I'm saying them hurry because it's not important for me.
Haleluya. Hukumu ya mataifa.
The judgment of nations.
Hukumu ya mataifa. Hii ni hukumu ambayo
The judgment of nations. It's the type of judgment
watu watahukumiwa kutokana na matendo yao.
that the people be judged based on their actions.
Ukisoma Mathayo 25:31 hadi 32 unakutana na hiki kitu.
If you read Matthew 25:31 up to 32, you meet with this thing.
Hii ni hukumu ambayo watu watahukumiwa, mataifa watahukumiwa kutokana na matendo yao.
This is the judgment that people will be judged. Nations will be judged according to their actions, according to their deeds.
Haleluya. Matendo yao. Hii itakotokea katika mwisho wa nyakati.
This it will happen at the end times.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atayahukumu mataifa.
Praise Jesus.
Kwa hiyo mtu atahukumiwa kutokana na matendo yake.
So God will judge the nations. A person will be judged based on their actions or deeds.
Haleluya. Lakini kuna hukumu nyingine ya kazi.
Hallelujah. There is another judgment of work.
Kazi ya kila mmoja.
Work of everyone.
Hawa ni watu ambao wako ndani ya kanisa.
These are the people who are inside the church, who are in God.
Haleluya. Hawa wako ndani ya Mungu. Amen. Kwa hiyo hii ni hukumu ya kazi. Na kwenye hukumu hii watu wanaweza wakapokea thawabu au wakakosa thawabu.
So this is the judgment of work. And in this judgment, people may receive a gift,
Haleluya. Wanaweza wakapokea taji au wasipokee taji.
may receive a crown or not.
Kwenye Wakorintho wa pili ile sura ya 5 na ule mstari wa 10 inazungumza hizi habari.
In 2 Corinthians 5, verse 10, it speaks about this issue.
Hii ni hukumu ya kazi.
This is the judgment of work, that everyone will be looked upon, that since you came to MGCOAN, what did you do?
Maana yake kila mtu ataangaliwa, wewe tangu umekuja MGCOAN umefanya nini? Tangu umeokolewa umefanya kitu gani?
Since you're saved, what did you do?
Kwa hiyo hii ni uamuzi wa mwisho juu ya kazi ulizozifanya.
So this is the last decision based on the works that you did.
Muulize jirani yako, unafanya kazi lakini?
Ask your neighbor, do you work?
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii ni hukumu ya kazi. Amen.
So this is the judgment of works.
Hukumu ya kazi. Lakini kuna hukumu ya nidhamu kwa watu.
Judgment of works. The judgment of discipline to people who are saved.
Amen. Waliookolewa. Haleluya. Kuna hukumu ya nidhamu.
There's a judgment of discipline.
Hii hukumu ni yale maamuzi ya kinidhamu ambayo Mungu anayatoa.
This is the decisions of discipline that God gives.
Hello? Ni maamuzi ya kinidhamu ambayo Mungu anayatoa kwa mtu.
At the decision of discipline that God has given to someone.
Biblia imesema kwenye kitabu kimoja cha Waebrania 12 ule mstari wa 6 anasema ampendaye humrudi.
The Bible said in the books of Hebrews, verse 6, it says,
Amen. Kwa hiyo haya ni maamuzi ya kinidhamu ambayo Mungu anayatoa ili kuwarudi watu wake, kuwarudisha kwenye nafasi ambayo anataka wakae.
the one who loves him goes back to him. So these are the decisions that God has given to go to their people, to return them to their position where he wants them to stay.
Akiona wanatoka kwenye nafasi zao, anaachilia hii hukumu ya kinidhamu ili aweze kuwarudisha.
When he sees that they're going out of their position, he releases the judgment of discipline to bring them back.
Haijalishi ile hukumu itakuwa na maumivu kwa huyu mtu au itakuwa ni ya furaha, lakini lengo la Bwana anataka akurudishe, urudi kwenye nafasi kwa sababu anakupenda.
Doesn't matter the pain that the person will have, if or it will be happy. But the purpose of the Lord, he wants to bring them back and come back to your position, for he loves you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwambie jirani yako usiogope kurudiwa na Bwana.
Tell your neighbor, fear not for God to return you.
Mwambie usiogope kurudiwa na Bwana.
Fear not for the Lord to return you.
Kwa hiyo Mungu huwa anawarudi. Amen.
So God brings people back.
Anawarudi. Hii ni hukumu ya nidhamu kwa watu wa Mungu.
This is the judgment of discipline to the people of God.
Lakini kuna hukumu ya nafsi ya mtu.
But there's a judgment of the soul of a person.
Hii ni hukumu ambayo inamuhusu mtu mwenyewe.
This is the judgment that involves a person personally.
Hallelujah. Na kwenye hukumu hii inampaswa mtu binafsi kuishi kwa kujichunguza.
Hallelujah. And in this judgment, it makes a person to live while auditing themselves.
Amen. Kuishi kwa kujichunguza maisha yake na mwenendo wake.
While auditing themselves. Their life and how he moves.
Kuishi kwa kujichunguza maisha yake na mwenendo wake na kujirekebisha.
By investigating on yourself. Their lives and their movement, and to change themselves.
Sema haleluya. Kwa hiyo hii ni hukumu ya nafsi, ni ya mtu kuishi kwa kujichunguza.
So this is the judgment of the Spirit. For the people to live while they are reflecting.
Haleluya. Wakorinto wa kwanza 11 ukianzia 31 inazungumza vitu pale.
1 Corinthians 11.
Lakini kama tungejipambanua, haleluya, maana yake tungejichunguza wenyewe ndani ya nafsi zetu,
For if we would reflect,
Tusingehukumiwa.
tusingehukumiwa.
Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije itakupasa adhabu pamoja na dunia.
Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanipo mpate kula mngojaneni.
Unaishia hapo tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
hallelujah, praise Jesus.
Kwa hiyo ni hukumu ya nafsi ya kujipambanua, ya kujichunguza, alafu unajirekebisha.
So it is the judgment of the soul to self-examine yourself, and then you do the good deeds, and then you fix yourself.
Haleluya. Unajirekebisha. Kwa lugha nyingine, ndo pale dhamiri huwa inatushuhudia, inakuambia you are wrong.
In other words, it's the place where your conscience talks to you.
Amen.
It's telling you, umekosea, that there's somewhere you're wrong, you're not right.
Kwamba kuna hiki kitu umekosea, hauko sahihi, hebu jirekebishe.
Please change yourself and fix yourself.
Hii ni hukumu ya nafsi. Haleluya.
That is the judgment of the soul.
Inaachiliwa ndani ya kila mtu na iko ndani ya kila mtu.
It releases, it's in everyone.
Haleluya. Na ndio maana siku ile mbele za Bwana hakuna mtu wa kujitetea.
Hallelujah. That's why the one day, no one will even try to petition.
Amen. Kwa sababu kila kitu kinaendelea ndani ya moyo wako.
Because everything continues in your heart.
Mtu anaweza akakwambia umefanya hiki ukakataa, lakini ndani yako unaambiwa si umefanya kweli.
A person may tell you did this, you get, but inside you, it's telling yourself that it's true you did it.
Amen. Kwa hiyo kuna sauti inakuambia. Kwa hiyo hii ni hukumu ya wewe kujichunguza na kujirekebisha.
So this is the judgment for you to self-examine yourself.
Mwambie jirani yako jichunguze na ujirekebishe.
And say, examine yourself and correct yourself.
Haleluya.
Amen.
Unajua unaposhindwa kujirekebisha unaturudisha nyuma. Amen.
You know, when you can't correct yourself, you make us to go back.
Kwa sababu tunahitaji kumjua mno Baba yetu.
Because we need to know more about God.
Sasa wewe usipojirekebisha unatufanya tuanze kila siku tunakuambia acha dhambi. Si ndio nielewa ninachokisema eh?
So if you don't fix yourself every day, be telling you to stop sinning.
Kwa hiyo unaturudisha wapi? Badala tujifunze tumuelewe Baba yetu.
Instead of learning to know about our God.
Amen. Maana anatuambia tukimjua sana tunakuwa na nini?
Because he say when you know him more, and you want to live in peace.
Na sisi tunataka tuishi na amani. Haleluya. Kwa hiyo ujichunguze na kujirekebisha. Haleluya.
So self-examine yourself and correct yourself.
Hii ni hukumu ya nafsi. Lakini
Also,
kuna hii ya mwisho ambayo naomba niishie hapa, alafu niendelee kwenye ninachotaka kukizungumza.
there's a last judgment.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni hukumu ya dhambi.
It's a judgment of sin.
Amen. Hii ni hukumu ya nini?
Judgment of sin.
Ya dhambi. Hukumu ya dhambi.
Judgment of sin
Hii ni hukumu ambayo Yesu Kristo alichukua kwa niaba ya wanadamu wote.
is the judgment that the Bible says
Biblia inasema alihukumu dhambi pale wapi?
he judged sin on the cross.
Msalabani. Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa zile dhambi amezifanya mkogo. Amen.
The sin, he took them there in the cross.
Pale Golgotha kwenye msalaba. Biblia inasema kwenye ile Isaya 53:5 ya kwamba alichubuliwa kwa makosa.
The Bible says in Isaiah 53:5 that he was taken for our wrongdoing.
Hebu nisomee huo mstari. Isaya 53 mstari wa 5.
Isaiah 5,
Isaya 53 mstari wa 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Ndio. Ndio. Anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yako.
he was wounded for your
Haleluya.
Amen.
Sema alijeruhiwa kwa makosa yangu.
transgression. Say, he was wounded for my transgression.
Alijeruhiwa kwa makosa yangu.
Wakati huo ulikuwa wewe hujazaliwa. Amen.
While you are not born.
Lakini tayari alijeruhiwa kwa makosa yako.
But already he was wounded for your transgression.
Amejeruhiwa kwa makosa ya mtu atakayezaliwa kesho.
He is wounded for a person who is to be born.
Amejeruhiwa kwa makosa ya mtu atakayezaliwa kesho kutwa.
He will be wounded for the transgressions of a person who born next day.
Amejeruhiwa kwa ajili ya makosa ya mtu ambaye atakuja miaka 10 ijayo.
He is wounded for the people who will come 10 years later.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kwa hiyo amejeruhiwa, lakini anasema alijeruhiwa kwa ajili ya dhambi zote zilizotangulia kufanywa na zinazotakazofanywa.
So he was wounded, but he said, for the transgressions that were being done and the
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo aliwakamilisha watakatifu tangia mwanzo.
future ones. So he completed the holy from the beginning.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to
Amen.
Sema amina upate kubarikiwa.
be blessed. Say amen for you to be
Amen.
Kwa hiyo alichubuliwa kwa makosa yako.
blessed. So he was bruised for your wrongdoing.
Alichubuliwa kwa maovu yetu,
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Kwa lugha nyingine, adhabu ya wewe uwe na amani ikawa juu yake,
The punishment for you to have peace, it was upon him.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kipigo alichokipata wewe umepona.